Bwana Yesu asifiwe sana. Na wasalimu katika jina la Yesu. Kwa majina yangu naitwa Mwinjilisti Naomi Boniface. Nimeokoka na mpenda Yesu na Yesu ni Bwana. Na leo tuko mahali hapa kwa ajili ya kuelekezana kidogo. Na tuko hapa tuna mtoto anaitwa Charles. Watu wengi wakiwa wananiuliza maswali na kusema kwamba kwa nini hatumuoni mtoto. Basi kwa neema ya Mungu au kwa nguvu za Mungu amekuja kusalimia na huyu hapa leo mahali hapa utamuona vyema, huyu hapo anaonekana kabisa, huyo ndo Charles. Nimekwisha kushuhudia sana katika ushuhuda. Huyu ndo mtoto wa kwanza na yuko hapa Dodoma, na nashukuru sana watu wa Mungu ambao mmekuwa nami tukifanya kazi ya Mungu kwa pamoja, kuanzia watu Tanzania, Kenya, Uganda, kuendelea mpaka nchi za nje kabisa, Marekani, California, Uingereza huko. Yani nawashukuru sana watu ambao mmekuwa nami katika huduma, mna support kufanya kazi ya Mungu na mimi. Kwa hiyo ninawaomba sana wateule wa Mungu, tuko hapa kwa ajili ya kushuti kwa hiyo tuko hapa kwa ajili ya huyu mtoto. Mungu wa mbinguni atusaidie sana. Mungu wa mbinguni atupiganie. Tunaye hapa mtoto. Tunashukuru Mungu amefika salama, lakini kabla ya tuombe kama tunavyo maandiko yanavyosema, tufanye jambo lolote ukimshirikisha Mungu basi Mungu anakuwa katikati yetu. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, tunasema asante sana wakati kama huu. Tunakurudishia sifa na utukufu Bwana, tukisema asante mfalme wa amani. Wewe ni Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo, Mungu wa Ibrahimu. Mahali hapa tunapoanza mazungumzo mpaka tunamaliza, Baba tumalize na wewe. Asante Mungu kwa kunasikia. Asante Bwana kwa kunaelewa. Nami ninajua ya kuwa wewe ni Mungu. Ni katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini, amen. Basi watu wa Mungu, tukasome maandiko yanayosema mwana mpotevu. Mwana mpotevu tunasoma katika Luka. Luka sema Luka ngapi? Sema mwana mpotevu. Luka sura 15 na mstari wake ule wa 17, 11 tuseme pale. Anasema kwamba akasema mtu mmoja alikuwa na wana wawili, yule mdogo akamwambia babaye, baba, nipe sehemu ya mali ninayoangukia. Akamgawia vitu vyote. Hata baada ya siku si nyingi, yule mdogo akakusanya vyote, akasafiri kwenda nchi ya mbali, akatapanya mali zake huko kwa maisha ya uasherati. Alipokuwa amekwisha kutimiza yote, njaa kuu ikaingia nchi ile. Yeye naye akaanza kuhitaji, akaenda akashikamana na mwenyeji mmoja na nchi ile moja, naye alimpeleka shambani kwake kulisha nguruwe, wala hapana mtu aliyempa kitu. Maganda kulisha nguruwe. Mstari wa 16 anasema ikawa akitamani kujishibisha kwa maganda waliokula nguruwe, wala hapana mtu aliyempa kitu. Mstari wa 17 alipozingatia moyoni mwake akasema, ni watumishi wangapi wa baba yangu wanakula chakula na kusaza, na mimi hapa ninakufa na kwa njaa. Nitaondoka juu ya mbingu na mbele yako, sistahili kuitwa. Nikamwambie baba, nimekosa juu ya mbingu na mbele Yako, sistahili kuitwa mwana wako tena, nifanye kama mmoja wa watumishi wako. Tutaishia hapo. Sasa maandiko yanatuambia kwamba mwana mpotevu, watu wa Mungu naoendelea kufuatilia. Huyu hapo ndio mtoto wetu huyo, mwana mpotevu. Tunaona kwamba watoto nao wanapotea na anayewapoteza ni shetani, hakuna mwingine anayewapoteza. Lakini mtoto atakapokumbuka nyumbani na kusema kwamba kweli mama yangu yupo, yawezekana kwa maneno tu ya wanadamu kumtia kwamba huyo si mama yako, mzalau, lakini yule anakuwa amefungwa katika ulimwengu wa roho. Lakini nani anayeweza kumfungua huyo mtoto pasipo nguvu za Mungu? Unajua wanadamu huongea sana. Wanadamu huongea sana, walibadilisha mada wakasema mengi sana. Hata wakati tukiwa tunashuhudia katika ushuhuda, unaweza ukamshuhudia mtu, lakini kupitia ushuhuda wangu umejenga watu wengi na watu wamesimama katika wokovu. Wamesema kumbe mimi naweza kupitia jaribu nikasema kwamba hili jaribu ni kubwa, lakini kumbe yako majaribu makubwa. Lakini sasa watu wa Mungu kupitia ushuhuda umejenga watu wengi sana. Aliye mwilini ndio huwa anatofasiri mada, kwa sababu anaongozwa na mwili, hana Roho Mtakatifu. Sasa mtu ambaye ana Roho Mtakatifu hawezi kuongea upuuzi. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini namshukuru Mungu, mwanangu ni mzima, hana shida yoyote. Lakini hapo unapomuona hapo, namshukuru Mungu amewafikisha salama. Jina la Bwana libarikiwe, jina la Bwana limidiwe. Tuna kila sababu ya kusema na Mungu, tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu, tuna kila sababu ya kusema asante Mungu. Haikuwa rahisi, haikuwa rahisi mpaka kufika hapo. Yuko darasa la 5. Tunamshukuru Mungu anatenda mambo makubwa magumu yasiyoelezeka. Huyo ndio Charles huyo hapo hapo unavyomuona. Mungu anaendelea kusema naye. Namshukuru Mungu amempigania mtoto wangu, amefika salama kabisa, na namshukuru Mungu amekuwa na amani. Hawazi tena mambo mengine machafu, bali anampenda Mungu. Kwa hiyo namshukuru sana Mungu na washukuru watumishi wa Mungu ambao mmekuwa mkifunga kwa ajili ya mimi. Pia sitoshe watumishi wa Mungu ambao mko katika kanisa langu ambalo liko WhatsApp, tunaweza tukasema ni kanisa kwa sababu sio grupu, ni kanisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo nashukuru sana, wamekuwa wakituma maombi ndani ya kanisa, tukiomba, tunakesha, tunafunga, Mungu anajibu. Tuendelee kufanya kazi ya Mungu. Pia niwashukuru wale watu wote ambao wamekuwa na mimi kuifanya kazi ya Mungu, maana si wote walioitwa ni wengi, lakini waingiao ni wachache, nao mlango ni mwembamba. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi tunaomba ukae pale Charles, kaa kwenye kiti. Kama unavyoona mtazamaji, huyo ndio Charles kabisa, lakini tunakumbushana kwa habari ya mbinguni. Habari ya mbinguni ilifika mahali watu wanasema kuwa sasa huyu familia yake vipi? Na wengine tulipokuwa tukishuhudia wanasema ni uongo tu. Sasa ni uongo, si uongo. Ndio kama hivyo unavyoona. Ninamshukuru Mungu ama ninamtukuza Mungu. Nina furaha yote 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 kwa maana ninaye Bwana wa vita. Mwanadamu mimi anipeleki mbinguni, bali Mungu ndiye ananipeleka mbinguni. Jaribu langu si lako na jaribu lako si langu. Kila mmoja anapitishwa kwenye moto. Lakini kikubwa kwamba kuomba, nimeanza kuomba toke 2000 na ngapi ninalia mpaka Mungu amekuja kusikia maombi yangu 2022. Ni miaka mingi, 11 naelekea 12. Kwa hiyo sio kitu cha kawaida. Kwa watu wengi tunataka tuombe pale pale tujibiwe, pale pale tusikiwe, pale pale Mungu atusikie. Lakini kumbe kuna wakati unapaswa kuomba mtu wa Mungu pasipo kukoma. Yaani omba, kuna wakati unachoka tu. Unachoka tu.
Na ukishachoka ndo hivyo tena. Lakini tunamshukuru Mungu aliyempigania huyu mtoto mpaka hapa alipofika. Ni kwa neema ya Mungu, ni kwa neema ya Mungu, si kwa akili zake. Hata mtoto wangu alipofika hapa hakufika hivi. Yaani ni kama vile mtu aliyetoka kifungoni sasa ameachiliwa. Maana niletewa mtoto hata hana kiatu, hata hana chochote. Yaani kama vile alikuwa polini. Naletewa mtoto hata hana nguo ya kubadilisha. Lakini nipiga magoti nikamwambia Mungu, ikiwa mwanangu ameachiliwa huru na amekuja hivi, hakika wewe ni Mungu, endelea kusema na mimi, endelea kufanya kazi. Lakini nashukuru Mungu, wale watu wa Mungu niliowashirikisha juu ya jambo hili, nao wakasimama juu ya jambo hili. Na mpaka hapo unavyomuona tayari yuko vizuri kabisa, yuko smart, hana shida yoyote. Namshukuru Mungu, hana akusema kwamba sijui nini. Ni washukuru watu wa Mungu ambao wamefua mavazi yao kwa ajili ya kufanya kazi ya Mungu. Maana utoapo chochote kwa ajili ya kazi ya Mungu, unapotoa, unatoa. Hutoi kwangu mimi, bali unatoa kwa Mungu aliye ndani yangu. Wale watu ambao wametoa pesa, tukanunua mabegi ya shule, tukanunua nguo za shule. Isitoshe bado mahitaji yapo, anahitaji kuelekea shule sasa, na hapa hakai sana, hakai kwa maana ndugu zangu nao wamepiga simu wakiomba huyu mtoto wakamuone. Kwa hiyo anaitwa, babu yake anamhitaji, mama mkubwa wanamhitaji, kina mjomba wanamhitaji, wakamuone tu. Pia na wao wanashukuru, wanasema sio kitu cha kawaida. Yaani matumaini yalipotea kabisa. Bwana Yesu asifiwe sana watu wa Mungu. Mwana mpotevu. Matumaini yalipotea kabisa. Hata familia yangu matumaini yalipotea kwamba yawezekana tusahau tu. Lakini ngoja nikwambie mteule wa Mungu. Mungu aweza kusikia. Mungu anaweza kumsikia mtu hata kama yuko kuzimu, hata kama amefichwa, hata kama amefungiwa, isipokuwa ni maamuzi yako kuomba. Hawezi kutoka pasipo kuomba. Yaani lazima we mwenyewe usimame kwanza. Kwa hiyo nasimama, lakini pia nasimamiwa na majeshi ya Yesu Kristo. Ninasimama, ninajua kumbe kuna watakatifu wengine wanasimama juu ya familia yangu. Hawawezi kusimama kama mimi sisimami. Hilo ni kitu ambacho hakiwezekani. Pokea, pokea bila wewe kusimama ni kitu ambacho hakiwezekani. Lazima usimame. Bwana Yesu asifiwe sana. Watu wa Mungu, lazima usimame. Kwa hiyo kama unasimama ndio hivyo, na Mungu ataleta watu watakuwa naomba na wewe unaomba. Ombeni nanyi mtapewa. Maandiko anasema katika Mathayo sura ya 7 mstari wa 7, ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa. Sasa nisipoomba nikategemea mwanadamu aniombee, ndio hivyo familia yangu inapotea. Lakini kama unavyoona hivyo, walimleta na nguo moja tena hivi. Jamani, yani niwashukuru sana watu wa Mungu. Niwashukuru sana watu wa Mungu, kakaangu kutoka Canada, kakaangu kutoka Uingereza, dada yangu kutoka kule kule Marekani, ambaye mpaka sasa anasimama juu ya huyu mtoto. Nguo za shule ameenda kushona. Isitoshe kwamba nimshukuru babangu yuko London, yeye ambaye anawafadhili watoto wa mtaa huu. Na mshukuru sana, naendelea kusema asante, naendelea kuwashukuru sana watu wa Mungu. Wenda na yeye basi tumsimamishe asalimie kwanza. Awasalimie watu wa Mungu, tumsikie ajitambulishe majina yake. Hebu simama hapo wasalimie watu. Waambie wewe ni nani. Kwa sauti. Sema Bwana Yesu asifiwe. Kwa sauti hiyo sio sauti. Ongeza sauti. Wanakusikia? Majina yako naitwa nani?
Sema majina yako. Umesalimia, Bwana Yesu asifiwe. Haya, sema majina yangu, naitwa Charles William.
Jina langu naitwa Charles William,
Uko darasa la ngapi?
niko darasa la tano.
Na unapenda nini hasa? Unapenda ukisoma uwe nani?
Jina langu kusoma ni
Uwe mwanajeshi?
ndio.
Basi ndoto zako na zikatimie. Sasa unataka uambie nini? Ama unataka uambie nini wale ambao watu wamekusaidia? Washukuru, waambie asante, nashukuru sana nimefika salama.
Nashukuru sana nimefika salama.
Waambie asanteni.
Asanteni.
Na Mungu wa mbinguni awabariki.
Mungu wa mbinguni awabariki.
Haya, kaa. Sasa Charles, kuna watu wanataka wakuone, waone hiyo operation yako hiyo ya hapo tumboni. Tunaomba ufungue kidogo shati lako hapo, afu usimame. Fungua kidogo waoneshe, waone, maana wengine wanakuwa tukishuhudia waelewe. Hapo hapo. Ngoja tuvute tuone. Naona kama haisogei. Ngoja, usifunge. Haya, toa shati hilo. Hapo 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 hapo. Acha hapo hapo tuone. Tuvute kama itaonekana vizuri. Watu wa Mungu, kama unavyoona hiyo ni operation kubwa sana hiyo. Hii hapo. Hiyo inaonekana vizuri, maana nimekuwa nikishuhudia watu wanahukumu wanasema oh, inawezekana ni uongo. Umeona huu mstari huu? Huu unakuja huu. Huo hapo. Tumeuvuta, tumeusogeza vizuri. Mtu wa Mungu, unaweza ukaona kabisa kwa makini kwamba hiyo ni operation kubwa. Na watu wengine tumekuwa tukiwashuhudia wanasema ni uongo, hajafanywa operation. Sasa naomba uone hapo. Katika ushuhuda nimemshuhudia, ndio hiyo mstari unaouona mtu wa Mungu. Sema asante sana, lakini changamoto ni kwamba haya funga. Changamoto ni kwamba wakati wa mvua mvua kidogo huwa nasumbua. Nasumbua kwenye mawingu, nasumbua, huwaga nalalamika kwamba inauma. Kaa basi hapo Charles. Kaa kwenye kiti hapo. Ndugu zangu watu wa Mungu, mpaka hapo nadhani mmeona kwamba anaendelea vizuri na yeye amewashukuru watu wa Mungu na anaendelea kusema asante. Alipofika aliniambia yeye anataka kusoma awe mwanajeshi. Sasa hizo ndoto nazitimie. Anataka awe mwanajeshi, lakini katika mwanajeshi anataka amtumikie Mungu kwanza. Anataka amtumikie Mungu. Kwa hiyo watu wa Mungu, huyo ndiye Charles. Kwa hiyo Charles, unataka unampenda Mungu au unampenda Mungu? Kumbe unampenda Mungu. Sasa waambie basi watu wa Mungu kwamba nampenda Mungu. Wakuone. Waambie mimi napenda nimtumikie Mungu.
Mimi napenda nimtumikie Mungu.
Mtu akikudanganya sasa, kwa sasa umeshafika huku, umeona hali ya mama, mimi namwabudu Mungu. Sasa mtu akikudanganya kwamba Charles tukupige chale, utakubali kweli? Utakubali? Utakubali? Takataa? Waambie mimi sasa sitaki kabisa, mimi nimeshaokoka, si ndio hivyo?
Ndio.
Kwa hiyo wakitaka kupiga chale mwambie hapa hapa hamna hapa. Wakikushikilia wapige hata mabuti. Si ndio hivyo?
Ndiyo.
Wewe umeshakuwa mtoto wa Mungu. Mtu asikushikilie na kupiga chale. Unasikia?
Ndiyo.
Kataa kabisa. Mbie mimi siko tena huko. Mimi saa hizi nimeokoka. Si umebatizwa? Ndio umeitwa jina gani?
Charles.
Hilo jina lazima tulibadilishe liwe la utumishi. Ulibatizwa maji mengi? Ukazamishwa? Kumbe tayari ushaokoka. Sawa sawa kabisa. Watu wa Mungu wameshaokoka. Anasema ameshaokoka mwenzenu. Huyu hapo anaonekana vizuri kwenye skrini yako wewe. Ndio hivyo unavyoona na koa koa alikuja hivyo hivyo. Kwa hiyo nipo napambana hapa. Siwezi kumpa dawa mpaka tupelekane hospitali. Maana kwa jinsi alivyokuja hata hilo tumbo lilikuwa limevimba. Namshukuru Mungu kwa maombi kafunguka Charles. Jina la Bwana libarikiwe, jina la Bwana limidiwe. Zaburi 118 mstari wa 17, maandiko anasema sitakufa bali nitaishi. Hata sisi tunapomtumikia Mungu uzao wetu hautakufa bali utaishi. Basi watu wa Mungu niwashukuru sana. Nasema asante wewe ambaye unaendelea kusapoti kwa ajili ya kazi ya Mungu. Nikushukuru tu, endelea kusapoti. Kama unavyoona hapo ameonekana vizuri, na bado mahitaji ni mengi ya shule. Mahitaji ni mengi, nguo kama alivyoletwa aliletwa, yani basi tu. Siwezi kuelezea sana ila Mungu anajua. Mpaka hapa alipofikia kuna watu wa Mungu wakaguswa wakasema hapana, haiwezekani. Na mwanadamu aliyeumbwa akawa hivi, ndo wakafanya hayo, lakini bado mahitaji kama nguo na kadhalika, na anahitaji yeye asome vitabu nini. Kwa hiyo nikukaribishe sana wewe unaitoa mchango wako, na pia nikukaribishe sana wewe ambao unaendelea kusupport kazi ya Mungu. Nyumba ya maombi inaendelea. Tumesitisha kidogo kulingana kwamba na dalili ya mvua hatuwezi kupaka rangi.